Afisa wa polisi huko Juja sasa inadai haki huku wakiwalaumu polisi. Harrison Wachira aliyepigwa risasi wakati wa maandamano kabla ya maiti yake kuonekana ikiburutwa. Haya yamejiri huku familia nyingine huko Embu ikitaka haki kwa mwana wao wa miaka 16 anayedaiwa kupigwa risasi na polisi hadi kuuawa.
Oh my God.
Kanda hii ya Mwanagenzi ilizua tumbo joto miongoni mwa Wakenya Jumatatu wiki hii. Hapa mwili wa Harrison Wachira unaburutwa kinyama baada ya kupigwa risasi shingoni Jumatatu. Wachira alienda kazini eneo la Juja, muda mfupi baadaye akampigia simu mkewe.
Akaniambia huku ni kubaya. Nikamwambia we fanya hivi, funga kazi, usifanye kazi, uende nyumbani, nitakuja nitajua njia yenye nitapitia. Juu sasa na huku hakuna hizi matia gas mingi.
Muda mfupi baadaye hali ya sintofahamu ikagubika eneo hili.
Wachira alipigwa risasi na gari ya Subaru zenye zinaenda bila number plate. Amepigwa risasi hapa pande ya kulia ya shingo, mwili yake haijakanyangwa, ile matope iko nayo kwa nguo ni ile alifurutwa chini kama mnyama.
Katika kijiji cha Kathera, kaunti ya Embu, familia ya Benedict Muthomi pia inaomboleza. Kijana huyu wa umri wa miaka 16 aliondoka nyumbani Jumatatu, juhudi za familia yake kumtafuta zikiambulia patupu.
Tukasikia fununu kuna mtu alichapwa akaumizwa akapelekwa Embu akiwa hali mahututi. Hakupatikana kwa vitabu za ward. Finally alipatikana kwa kitabu ya mochari ikiwa known.
Huku serikali ikionyesha ubabe kufuatia maandamano ya Jumatatu, ubabe huo ni kama msumari kwenye donda kwa familia za waathiriwa.
Sisi tunapeaga hata maiti heshima yake. Kwa hivyo siku ingine nawaomba, hata askari ni watoto wetu, naomba wachukulie mtu kama mtu.
Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Kwingineko, maofisa wa polisi wanaendelea kumzuilia mfanyabiashara.